Tuangazie hii ambapo hifadhi ya wanyamapori ya Lewa katika kaunti ya Meru imeibuka na mbinu za kisayansi na teknolojia ili kuweza kutatua changamoto za uhifadhi wa wanyamapori na kusuluhisha migogoro kati ya binadamu na wanyamapori pamoja na kupambana na ujangili. Na kupitia jukwaa linalojulikana kama Earth Ranger, maafisa wa hifadhi hiyo hukusanya data kuhusu wanyamapori hususan idadi yao na jinsi wanaotembea katika mahali pamoja hadi pengine.
Ili kutatua baadhi ya changamoto zinazokumba maeneo ya hifadhi ya wanyamapori katika hifadhi ya Lewa, kaunti ya Meru, maafisa wanaohusika wanatumia sayansi na teknolojia. Maafisa hao wamebuni mbinu za kisasa za kukusanya data na kuwafuatilia wanyama katika mbuga hiyo.
Here we deal with a lot of issues on human wildlife conflicts. We deal with conserving the most critically endangered animals, wildlife species like black rhino, we've got the lions, we've got elephants, and various other animals that need care that roam around northern Kenya into Lewa.
Data hiyo inayochukuliwa na kifaa cha kiteknolojia kiitwacho Earth Ranger inapeperusha hadi kituo cha pamoja cha uendeshaji na mawasiliano ili hatua za haraka kuchukuliwa na walinzi kuhakikisha usalama wa wanyama na binadamu.
We collect the real-time information, we synthesize this and maybe able to spread it to the people and reach out to relevant bodies.
Kulingana na mkuu wa uhifadhi katika hifadhi hiyo, jukwaa hilo linawezesha kufuatilia wanyama kama vile tembo na vifaru, kwani wanapeperusha mawimbi yenye data moja kwa moja kutokana na chipu zilizotiwa kwenye pembe zao.
We are able to intervene as quickly as possible whenever we have detected a sick animal or an injured animal, an elephant that requires assistance, and our team are able to respond as quickly as possible by the use of technology.
Kulingana na Maringa, teknolojia hiyo imeboresha uhifadhi nchini na sio tu katika hifadhi ya Lewa bali pia zingine katika kaunti za kaskazini mwa nchi, katika kaunti za Samburu, Marsabit, Isiolo na Garissa. Kadhalika, mtambo huo umesaidia kumaliza visa vya uwindaji haramu katika hifadhi hiyo kutoka mwaka wa 2019. Martin Mwangi, NTV.